Yeah. Kama umeshindwa kuzisoma basi sikiliza hizi knowledge. BUJANLAU.
Ya, hapa ndo Nyerere Square na hapo unapopaona ni mnara au sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa ndo katikati ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambazo zinajulikana sana Dodoma. Kwa mtu ambaye amefika Dodoma anaweza akaielewa hii sehemu.
Na naitwa Andre K ANDRE kutoka Dom Down Creek DDC GSA, au sio? AJ Records na ngoma yangu mpya Kizazi Kipya. Nimezungumzia masuala yanayotendeka katika hichi kizazi ambacho tupo nacho sasa hivi, ambacho tunaita kizazi kipya, na mambo yanayofanyika kwa ujumla. Je, kizazi hichi kipya kinaweza kikaja kikaikomboa jamii ambayo inafuata baada ya kizazi hichi au kitairostisha? Inaonekana lazima kwa mambo yanayotokea sasa hivi kizazi kijacho kitarostika. Kwa sababu gani? Mambo mengi yanayofanyika katika hichi kizazi, watu watumia akili zao walizozaliwa na walizopewa na Mwenyezi Mungu, I mean walizozaliwa nazo, au sio? Wanatumia akili za tehama, au sio? Akili za vyombo vya habari, au sio? Mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo, umeona vile, yani ile tehama kwa ujumla inakuwa inaongoza watu katika akili zao.
Yeah, I'm K, now being ready, nigga. How can we reach that heading?
Muziki kwa jumla sasa hivi umekuwa, sasa hivi watu wanajenga, wananunua magari, wanajiwekeza zaidi kwenye biashara kwa sababu ya muziki. Lakini muziki imekuwa kama tatizo kwa wadau, kwa mashabiki kutoelewa vitu ambavyo baadhi ya wasanii wao wanavyofanya, au sio? Mfano ukizungumzia muziki wetu ambao tunaofanya sisi rap, hip hop, na tunaonekana kama kuna baadhi ya watu wanatuona kama tunafanya muziki ili mradi, hatufanyi muziki kwa maana. Hip hop muziki fulani ambao ukisikiliza vizuri mtu anafanya serious unaweza ukamuelewa kitu anachokifanya mule, lakini baadhi ya mashabiki wengi sana.
Kama umeshindwa kuzisoma basi sikiliza hizi knowledge. BUJANLAU. Bin Laden. Sikia tungo madini ya kufokafoka, lakini mashabiki wanauliza wenda ground tatoka lini? Hii mizuka inaamsha baadhi ya watu waliosinzia, ukistuka shuka tupa na ili wai we kimbia. Tell the man is skilled in his work. Hip hop profession don't choose.